Mungu anapenda waliopondeka roho, wanaonyenyekea, wanaotetemeka wanaposikia neno lake. Na leo tunaenda kujifunza kushika tulicho nacho. Shika ulicho mtu mwingine, sio shetani. Anasemwa mtu, sijui mnanielewa. Kwa sababu shetani hana nafasi yoyote ya kushika chochote cha kwako, ila mtu anaweza akashika cha kwako. Amen. Baadaye tutaenda kuomba kushika tulicho nacho, kukamata tulicho nacho. Shikilia, kamatilia, usiachie. Unajua hiki ni kipindi cha ajabu sana. Watu wengi huwa hawaelewi mwisho wa mwaka una mambo gani. Hiki ni kipindi ambacho kila ufalme unang'ang'ana kuchukua cha mtu. Amen. Kuchukua uhai wa mtu. Sasa usiposhikilia ulicho nacho, mtu mwingine atachukua. Mmemsikia hata Rais Asadi wa kule Syria, waasi wamechukua nchi. Wameingia mpaka kwenye ikulu yake, wakachukua na pesa, wakalala mpaka kwenye kitanda chake, wakavunja sanamu za baba yake, mpaka kaburi wakalichoma. Umeona, mtu anatafuta cha kwako. Shikilia ulicho. Amina. Nimetoa mfano tu wa Asadi, na ni wako wengi ambao wamenyang'anywa. Juzi tulijifunza kwamba Mungu awapokonye maadui zetu kile walichokishikilia, mawindo yao au mawindo yetu. Kitabu cha Ufunuo sura ya 3. Sijawahi kusoma siku nyingi hiki kitabu. Amen. Tuanzie mstari wa kwanza. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika: haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba. Na yajua matendo yako ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Aya. Ni mimi nimesema au? Nimekosea kusoma. Ndivyo imeandikwa eh? Imeandikwa hivyo? Ngoja nirudie. Una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Uwe mwenye kukesha, ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa. Kwanza anasema hai lakini amekufa. Pili, yaimarishe mambo yale yanayotaka kufa siku hizi zilizobakia. Sijui mnanielewa. Mama yake yule Eliza, yule anayeimba praise, alimwambia mwanae juzi, akawa ananipigia akasema, baba, hey, mama amesema hivi, kila unabii unaotoka muwe makini kuusikiliza, alafu jipange kwa sababu ya unabii huo. Unajua, unaweza ukafika mahali ukapitia kipindi ambacho hujui kinachoendelea na kinachotokea. Kwa hiyo sisi wakati wote tuwe tayari kwa jambo lolote. Wakati wote tuwe tayari kwa jambo lolote. Kuna wengine wanataka wapate, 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 wapate. Kukitokea hali fulani ya uhitaji, wanapotea kabisa kwenye ramani, wanavunjika moyo, wanasema inawezekana sio Mungu huyu aliyekuwa ninamwabudu, nilikosea. Shika sana ulicho nacho.
Anaanza na tahadhari ya kuyaimarisha mambo yako yanayokufa. Kuna mambo yanaweza yakafa, na wewe pia unaweza ukafa. Unasema amina tena. Anasema eti amina. Sikiliza, usiwe mwepesi wa kutamka. Uwe mwenye kukesha, ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa. Maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Walakini usipokesha, nitakuja kama mwivi, wala hutajua saa itakayokuja kwako. Lakini unayo majina machache katika Sardi, watu wasiotia mavazi yao uchafu, nao watakwenda pamoja nami hali wamevaa mavazi meupe, kwa kuwa wamestahili. Yeye ashindaye atavikwa hayo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima, nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele za malaika. Yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho ayambia makanisa. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Filadelfia andika: aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye. Nayajua matendo yako. Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Tazama, nakupa walio wa sinagogi la Shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi, nao sio, bali wasema uongo. Tazama, nitawafanya waje kusujudu mbele za miguu yako na kujua ya kuwa nimekupenda. Kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa. Nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote, kuwajaribu wakao juu ya nchi. Naja upesi. Sema Yesu anakuja upesi. Sema Yesu anakuja upesi. Shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo tena kabisa. Nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na juu ya mji wa Mungu wangu, huo Yerusalemu mpya ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, na jina langu mwenyewe lile jipya. Bwana Yesu asifiwe. Maneno haya ni Yesu akiliandikia kanisa la Sardi na akiliandikia kanisa la Filadelfia. Na utaangalia, niliwahi kufundisha makanisa 7 ambayo yalikuwa yametolewa katika unabii kwenye kipindi kile ambacho mambo yatakuja kutokea. Lakini leo tuna mwisho wa mwaka. Na huu mwisho wa mwaka umebeba nini? Tumesema tumfurahishe moyo wa Mungu au tumfurahishe Mungu moyo wake. Kwa nini? Ni lazima tujihadhari na mambo mbalimbali yanayoweza kutuondoa au kutuondolea thawabu, taji au neema ya Mungu au baraka za Mungu kwenye maisha yetu. Kwa lazima tuwe makini kipindi hiki. Tuwe makini. Anaposema yaimarishe mambo yako yanayotaka kufa. Wewe uhai kwa sababu unaona uko hai lakini umekufa. Haya ni maneno ya onyo au tahadhari kwa mtu yeyote, inaweza ikamtokea. Tunawezaje kujilinda katika kipindi hiki kilichobakia? Na tufanye nini ili Mungu aje athibitishe au adhihirishe kwamba sisi tumeandikwa kwenye kitabu chake cha uzima? Ni kushika tulicho nacho. Mwambie jirani yako, shika sana ulicho nacho. Mwambie pole pole, yaani usimkaraishe, mwambie pole pole tu kwa upendo, shika sana ulicho nacho. Mtu mwingine asije akatwaa taji. Nataka nikwambie, shetani hahitaji taji yako. Wakristo wengi wao wanapambana sana na shetani, ila tumepewa kumpinga tu shetani, lakini hatujaambiwa tupambane naye. Shetani yeye atatumia watu, na watu wako tayari kutoa taji yako, kwa sababu yeye hawezi kuingia katika uzima wa milele. Ni sisi tumepewa ahadi hiyo ya uzima wa milele. Shika sana ulicho nacho. Ni muhimu sana kusikia, na ukishasikia ukasikiliza na ukatenda kama ulivyosikia. Amen. Nimesema ni kipindi chenye majaribu mengi, lakini lazima tumpendeze nani? Mungu. Ndio maana tuliposoma kitabu cha Waebrania sura 11 mstari wa 6 anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Ni lazima kipindi hiki tuishi kwa imani. Tuwe nacho, tusiwe nacho. Tumepata, hatujapata. Tumekula, hatujala. Tumependwa, hatujapendwa. Shika sana ulicho nacho. Watu wengine wanaweza kaanza kuangalia vitu, wakashikilia vitu. Hatuzungumzii vitu. Maanake mtu akasema nina biashara yangu, nina mradi wangu, nina mgodi wangu, nina hiki. Hamaanishi hivyo. Kushika ulicho nacho, hapana. Sijui mnanielewa wana wa Mungu. Sio biashara, sio pesa. Pesa zinakuja. Tulimuona Saddam Hussein, walimkuta shimoni ana dola milioni 200 kwenye shimo. Alienda nazo? Gaddafi alienda nazo? Bashar Assad ameziacha kwenye kasiri yake. Dola sijui bilioni ngapi alikuwa nazo kwenye masanduku, kakimbia kaziacha. Sijui mnanielewa wana wa Mungu. Kwa vitu hivi tunavyovitafuta, mali tunazozitafuta, vyote havina thamani kama taji tuliowekewa. Taji haionekani sasa, lakini tutaiona baadaye. Na ndio maana Mtume Paulo anasema na yachuchumilie yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi, ili niweze kuifikiria mede ya mwito mkuu. Maana kuna thawabu na kuna taji mwisho. Ulianzaje, ulimalizaje? Na hapa tunapima viwango, na ndio maana mwaka kesho utakuwa mwaka wa viwango, spidi na viwango. Nini ulichokifanya sasa kuitengeneza kesho ambayo itakuwa na viwango vizuri vya imani, viwango vizuri vya maisha, viwango vizuri vya utakatifu wako, jinsi ambavyo utakuwa unamfuata Kristo na jinsi ambavyo utakuwa unashirikiana na wenzio kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui mnanielewa wana wa Mungu. Mtu yeyote akikosa kile anachokitafuta huwa anafadhaika, na wakati mwingine anapoteza hata ile morali ya kumtafuta Mungu au ile hamu na kiu ya kumtafuta Mungu. Usiangalie vitu vikikosekana, muangalie Mungu anayepatikana.
Mungu anasema nitafuteni maadamu ninapatikana. Kumbe Mungu yupo mahali pote, unaweza ukamtafuta na akapatikana. Niiteni maadamu ni karibu. Yeye yuko tayari kuitwa na akasikia. Mungu wetu sio mchoyo wala si mwanadamu mwenye maringo. Mungu wetu ni mnyenyekevu sana, ni mpole na yuko tayari kukupa chochote unachokihitaji. Lakini ametuambia nyenyekeeni chini ya mkono wake. Tunyenyekee chini ya mkono wa nani? Wa Mungu ulio hodari, upate kutuinua pale ambapo tumekwama, upate kutukweza, maana tuko chini. Kukwezwa ni kuinuliwa, kutukuzwa, kuwekwa juu ya. Badala ya kukaa chini, hatutakuwa chini. Cha msingi sisi ni kumwamini. Haleluya. Tufanyeje? Tumwamini hata kama mapito yako tofauti na matarajio yetu. Maombi tuliyoyaomba hata kama hayajajibiwa, Mungu amekwisha jibu. We amini hivyo. Sijui kama mnanielewa wana wa Mungu. Mimi huwa nasema tu, mtu mmoja aliniuliza, hivi haya maneno yote unapanga saa ngapi? Unayajuaje mpaka unayasema? Mbona yanakuja yanakuwa hivyo hivyo? Kwa sababu unabii ni kama msumeno. Mimi nikitoa unabii si kwamba sitapitia, eti mimi nakwepeshwa. Sikwepeshwi. Kama hali ya uhitaji wa fedha na mimi nitashiriki. Ugumu wa maisha na mimi nitayapitia. Kujaribiwa nitajaribiwa, njaa nitaiona. Kwani mimi siumwi njaa? Naumwa siumwi? Nauliza, naumwaga njaa siumwagi? Au mimi ni chuma? Unasema yani baba yani sijui inakuagaje. Sio kwamba inakuagaje. Na mimi yote haya nayapitia. Lakini ili nije nikuimarishe. Siwezi kuongea kitu ambacho sikijui na wala sina uzoefu nacho. Tunapoambiwa tushike tulicho nacho, ni wewe mwenyewe kuamua kushika imani ulionayo. Usisikilize habari zozote zinazohusiana na imani yako zikakutoa kwenye mstari. Zingatia kwamba kipindi hiki nilichosazia, zimebaki siku chache, siku 19, sijui 19, sijui 18. Hizi siku 18 hizi ni kama mwaka. Kwa Mungu siku moja ni kama mwaka, na kwa miaka 1000 ni kama siku moja kwa Mungu. Lolote linaweza likatokea. Ili litokee na tuweze kuendelea kusimama ni kushika tulicho nacho. Kwa hiyo tutawaombea ili imani yenu isije ikatindika. Ndio maana leo tunaambiwa tushike tulicho nacho ili tuombe imani isije ikatindika. Kuna wengine hapa hawajaja kwa sababu wamejaribiwa. Majaribu tu yanamfanya asije kanisani. Majaribu tu yanamfanya hata mwemeza asipigiwe simu. Zamani watu walikuwa wananipigia simu sana. Sijui mmefanyaje, hamnipigia hata simu siku hizi. Kwani mimi nimewakosea? Nauliza, nimewakosea au? Nauliza kanisa, nimewakosea? Mbona siku hizi hata simu baba au jambo mzima umekula? Sijasikia hata simu. Au maisha nizoea? Kitu gani kinawafanya msinitafute? Nataka niwaulize tu. Yesu alimuuliza Petro, Simoni Petro wa Yohana, wanipenda? Akasema ndio, nakupenda. Kauliza mara ya tatu. Mara ya tatu akamwambia Yesu, mimi nakupenda. Akasema kabla jogoo hajawika mara tatu utanikana. Akasema mimi siwezi kukana. Alimkana hajamkana? Ndio hilo jaribu hilo. Unaweza ukafika mwisho kabla jogoo hajawika ukamkana Yesu, kwa sababu ya majaribu yaliyoko mbele yako, kwa sababu ya changamoto ambazo unazipitia, kwa Kwa sababu ya maneno unayoyasikia yanayokutoa kwenye laini. Mimi huwa nasikitika sana unapoona Mkristo amepata katatizo kadogo, anayapeleka matatizo yake yote kwa mtu, alafu anamwacha Mungu. Sio rahisi kupona. Sio rahisi kupona. Shida yako, Daudi anasema katika shida yangu nalimuita nani? Bwana. Wewe usimuite mtu. Na hapa nilikuwa nawatania tu, mbona mnipigie simu? Zamani mlikuwa mnanisumbua. Sasa hivi mmesha kukua, mmeshaanza kujisimamia. Ni kweli sio kweli? Nimependa hivyo. Nimejua watoto wamekuwa hawa, hawanisumbui. Sawa sawa. Na hata Mungu kuna vitu vingine uhitaji kumpigia kelele. Jana nilikuwa na wakina Angelina na Anastasia. Kuna kazi fulani wanafanya ya watu. Sasa nikawapa lifti. Wakasema walipopanda tu gari, sasa we baba, unapopata majaribu nani anayekuombeaga? Ulishawahi kujiuliza? Nikasema hata mimi sijui anayeniombea, lakini ninyi mnataka niwaombee. Mimi nani anayeniombea? Mwenyewe. Kwani nyie sio wenyewe? Au nyie vipande vya watu? Haleluya. Imani ndiyo itakayo amuru taji yako isichukuliwe na mtu yeyote. Shika sana neno la uzima. Shika sana imani. Hizi ni nyakati za mwisho. Waziri mkuu wa Israeli juzi alikuwa anatoa unabii, anasema Masia yuko karibu kurudi. Na mimi nikasema bado. Anaweza akaona yeye kwamba Masia yuko karibu. Ukianza kuona Yesu yuko karibu kurudi, unakaribia kuondoka. Unafikiri nawatisha? Ukianza kuona maono Yesu anarudi wakati injili haijahubiriwa, Israeli hawajamkubali Yesu, wanakaribia kufanyaje? Baada ya kusema sasa tuanze kumhubiri Yesu kabla hajaja, unaanza kuambia Yesu anakaribia kurudi, unakaribia kuondoka. Tusiwe na maono ya kufa, tuwe na maono ya kumhubiri Kristo. Hiki ni kipindi cha kuhubiri sana habari njema za ufalme wa Mungu ziwafikie watu. Tuwe na nguvu za kumhubiri sana Kristo kabla hatujaanza kutoa unabii kwamba Kristo anakuja. Ukienda mstari wa 20, hicho kitabu tulichosoma, anasema tazama nasimama nabisha mlangoni, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango wa moyo wake, nitaingia ndani yake, nitakaa pamoja naye na nitakula pamoja naye. Sasa mimi nikawa nashangaa watu wanaposema Yesu yuko karibu kuja, wakati kila siku anabisha kwenye milango ya mioyo ya watu, lakini hawataki kuifungua. Wana kiburi cha uzima, wana kiburi cha pesa, wana kiburi cha elimu, wana dini zao. Yesu kila siku anagonga, anabisha, watu hawasikii. Kumbe ukikubali kufungua mlango wa moyo wako kwa imani, Yesu anakuja, anakaa pamoja na wewe, anakula pamoja na wewe, hutapungukiwa. Hivi tunapungukiwa nini? Toka tumeokoka tumepungukiwa nini? Mimi sijawahi kupungukiwa chochote. Hata kama napitia kwenye magumu, majaribu, sijui nini, mimi sipungukiwi. Hata nikikuomba ukanipa hela ukaniazima, mimi sijapungukiwa. Niazime nifanye mambo yangu, nitakurudishia, sijapungukiwa. Mtu mwingine akikupa anajua tayari huyu kaishaisha huyu, mpaka ameanza kuniomba na mimi na kuomba ndio, si unazo? Na Mungu ameona zipo, ndio maana amekutumia ili unipe. Bwana Yesu asifiwe.
Na ukinipa usije ukajitukuza ukajidai kwamba nimemsaidia yule. Hujanisaidia, umejisaidia wewe. Biblia inasema amkopeshaye maskini anamkopesha Mungu. Sasa hutaki neno hilo litimie la unabii la kukopesha maskini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tushike sana tulicho nacho. Shika sana ulicho na uzingatie sana kushika ulicho nacho. Na nimefundisha hapa nikasema, chunga ulimi wako, chunga maneno yako, chunga matendo yako. Kipindi tulicho nacho hiki usiwe mchoyo. Kama una kitu mpe mwenzio. Kama unacho mpe, mgawie. Ili anapokula akashiba aseme asante Mungu kwa sababu umenitumia huyu ndugu. Amenipa kachakula nimekula nimeshiba. Amenipa nguo nimevaa, nimejistiri uchi wangu. Unaona? Ukiwa navyo usivibanie wala usivizuie, mpe. Unaweza ukaondoka na vyako na vikapotea na wewe ukapotea na vitu vyako. Una sababu ya kuwa mchoyo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jana tulifundisha mtu asije akawa na kiburi, maana kuna anguko. Mtu mwingine akiwa navyo wanaona wengine wote ni takataka. Hamjawahi kusikia? Mimi naweza kumsikiliza huyu maskini hana mbele wala nyuma. Hujasikia hayo maneno? Takataka kabisa. Ataniambia nini huyu? Kisa hana kitu. Nataka nikwambie, unamuona leo hana kitu, huyo ni tajiri wa kesho na atakuzidi. Usimdharau mtu wala usimpimie mtu katika hali yake. Ndio maana Yesu anasema akuombaye usimtege kisogo, mpe. Makanisani wachungaji walishafanya makosa makubwa. Wenye pesa ndio wanakaaga mbele. Na ndio maana mimi niliamua huku mbele wakae watu wa vyombo, wahangaike na vyombo, lakini sio wazee wa kanisa wala sio viongozi. Sisi wote lazima tumetoka miongoni mwenu huko katikati, si ndio? Tumetokana na ninyi. Sasa tukianza kuwabagua watu kwa sababu wana mali, ndio tunawapa viti vya mbele huku na makochi mnanunua tena, wao ndio wanapangaga tununue kochi la milioni. Unakuta madhabahu nyingine ina kiti kimoja cha milioni cha kukaa mchungaji. Kweli na mimi walininunulia wakina mama kiti kile pale. Wakati mwingine wanatamani mimi nisikikalie, lakini basi nasema ngoja nikalie kwa sababu wanangu nikikataa watasema baba huwa anajidai sana. Tunajaribu kumtengenezea vitu. Wengine wanasema baba huwa apendage vitu vizuri. Napenda ila naogopa kusutwa, naogopa kusemwa. Kwani sisi tunawasikiaga? Tunawasikia wanaotegemezwa, wanaonunuliwa vitu wanasema mchungaji naye ametuchosha. Na mimi sitaki kuwachosha. Shika sana ulicho nacho, kwa sababu naweza nikakuingiza kwenye jaribu la kunihudumia alafu kumbe na wewe una shida. Bwana Yesu asifiwe. Ni cha kuwa mwangalifu sana. Tuwe waangalifu sana. Kwa nini maneno haya nasema? Tunaweza tukajaribiwa kwa kipindi kifupi na tukapoteza kila kitu. Hiyo taji hiyo hajasema shetani asije akaichukua. Amesema mtu. Kuna watu wanang'ang'ania cheo chako, wanang'ang'ania cheo nafasi yako, wanang'ang'ania hicho unachofanya. Sasa usipokuwa makini, kuna mtu atakuja anyakue, akupokonye. Unapenda upokonywe unyakuliwe au shika sasa. Ushike. Ngoja nikwambie. Unaponyosha kidole hivi, si mnaona kidole hiki? Vingine vitatu vinarudi wapi? Vinarudi wapi? Kwangu. Neno la Mungu ni sheria. Ni kama sheria. Sheria haichagui kwamba huyu Asikatwe au akatwe. Sheria ni msumeno, si ndio? Na neno la Mungu ni upanga, si ndio? Imesema neno la Mungu ni upanga kuliko upanga ukatao kuwili wao wote. Unagawanya mafuta na mifupa, roho na nafsi. Neno la nani? Sasa kama neno la Mungu ni upanga, hata likija linanilenga na mimi pia, haliwalengi ninyi. Wachungaji huwa wanakoseaga, akihubiri anawalenga watu, kumbe na yeye yumo. Hivi litaniacha na mimi neno la Mungu? Ninapoambiwa shika sana nilicho nacho ni kitu gani? Taji. Na hii taji iko wapi? Mungu mwenyewe anajua iko wapi. Shika neno la imani, shika imani. Kipindi hiki ndio watu wanapoteaga kabisa, wanayumba. Ngoja niwaambie, kuna watu wanasema wako shamba. Hapa wote walio ambao hawapo watakwambia wameenda kulima. Kawaulize wanalima eka ngapi? Atakwambia nina nusu eka. Umehama kanisani nusu eka? Hivi mimi nalima eka 50, sijahama mjini. Nalima eka 50 mfano. Lakini sijaacha kazi ya uchungaji na sijaacha hata kufundisha. Kila siku nipo na kazi zangu zingine nafanya. Redioni naingia. Wewe una nusu eka tu, unazama kijijini. Kweli inakuja. Taji utaipata? Unaacha baada ya kutafuta pesa uajiri, wewe kazi yako kwenda kukagua, wewe unakaa shambani na magambuti. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama nina ng'ombe siwezi kwenda kuchunga mimi. Kama nilichunga nikiwa mtoto, sasa hivi siwezi kuchunga ng'ombe. Hata kama nina kundi la ng'ombe 1000. Na wala sitawaangalia kama ni ng'ombe faida au mali. Mtu mwingine ana vikuku 1000 tu, aji kanisani anashinda analisha vikuku. Na vinaweza vikashikwa kideri siku hii. Si unaviangalia wewe. Mungu anasema sasa ngoja tupime hapa kama kuku ndio Mungu au Haleluya. Kujaribiwa kwa imani ya wana wa Mungu kunaweza kukatokea wakati wowote. Tusiviangalie vitu vinavyoonekana, tuviangalie vitu visivyoonekana. Tendo la imani, swala la imani sasa ni la muhimu sana. Kuna mahali Yesu aliwaambia twende unifuate. Mwingine akamwambia naenda kulima shamba. Mwingine akasema naenda kumzika baba yangu amekufa. Mnajua Biblia imesema. Yesu akamwambia nifuate, achana na shamba. Wache wafu wazike wafu wao. Baba kabisa amenizaa. Yani Yesu huyu. Kweli mimi niache kwenda kumzika babangu? Anasema waache wafu wazike wafu wao. Unamuona Yesu alivyo? Alikuwa na majibu magumu, si ndio? Na alijua huyu ataangukia kwenye kifo, kwenye msiba. Kuna watu wanapelekwaga msiba, wakienda msibani hawarudi mpaka wakae siku 30 wanatawa. Ukishazika toka mpaka wakunywe nywele kama kwetu kule zamani. Yaani mkifiwa wote mnakaa pamoja, kuna siku ya kunyolewa, mnakaa mnanyolewa. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka umalize mila zote na desturi, mpaka uchanjwe, uogeshwe na maji ndio urudi. Nataka nikwambie taji inaondoka kabisa. Haleluya. Kuna vitu vingine upo kama haupo. Shiriki lakini uwepo na usiwepo. Usizame kwenye vitu, usizame kwenye msiba, usizame kwenye mafanikio, usizame kwenye baraka. Baraka zinazamishaga. Unazama. Sijui mnanielewa na Mungu. Sema mbona baba wewe unatafutaga hela? Nazitafuta kwa kweli. Sitaki nizeeke alafu niwe maskini. Si ni kweli eti? Hivi hapa nikianza kuwa na miaka 75, 80, alafu sina hela. Uso wenyewe unalia tu, unakuwa unalia ukimwona baba, mbona baba kama analia?
Analilia matatizo, sasa mimi ninazeeka sina kitu. Bwana Yesu asifiwe. Hamjaelewa bado? Ndio maana wakati wa ujana wako fight, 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 uwe fighter. Kutafuta, kuwekeza misingi mizuri ya maisha yako. Ndio maana ya kushika kile ulicho nacho. Imani kupelekee kwamba sasa huu ni wakati wa kushinda vita vyangu. Huu ni wakati wa kuhakikisha sishindwi vita hii, na sifi maskini, sifi fukara, sifi. Sijui mnanielewa wana wa Mungu. Nimewafundisha namna ya kutafuta mali, si ndio? Mtafute mali, lakini na imani iwe ndio mlango wa kufungua. Kuna mahali nimesoma nasema, nimekupa ufunguo, hapana atakayefunga, na wala wewe hakuna mtu atakayekufungia huo mlango, wewe utafungua na milango yako itabaki wazi. Naambiwa kanisa la Sardi tuna funguo, neno la imani. Funguo ambalo ni neno la nini? La imani. Imani itakufungulia kila kitu. Imani itawaleta watu. Imani italeta vitu. Imani ndio kivutio au ndio mvuto wa baraka zako. Imani ndio ushindi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tusiviangalie vitu vinavyoharibika. Viko vitu vinavyoharibika vinaweza vikatutoa kwenye imani, tukakengeuka. Kuna mtu mwingine, Yesu akasema, akamwambia mtu mwingine watatu, nimeoa bado namwangalia mke wangu. Akasema nifuate, acha huyo mwanamke. Hakuwa na maanisha amuache kimwili, amuache kimawazo, kiroho, aende akatumike na Yesu. Mwingine akasema nimenunua jozi za ng'ombe, nataka kuwajaribu kwenye kilimo. Akasema waache, nifuate. Hivi mafundisho ya Yesu yalikuwa magumu, yalikuwa marahisi? Yalikuwa magumu, si ndio? Kwa mtu mwenye uelewa mdogo anaweza akafikiri kwamba Yesu alikuwa anazuia watu wasifuge, wasilime, wasioe, wasiwe na mali. Hakuwa na maana hiyo. Vile vitu vyote tutakavyokuwa navyo visichukue nafasi ya neno la Mungu, visichukue nafasi ya Mungu. Haleluya, sijui mnanielewa? Unajua shetani yuko hivi, kile usichokijua wewe huwa anakitumia kukuharibia. Narudia, shetani anafanya hivi, kile usichokijua hutumia kama fimbo ya kukunyongea au ya kukuadabisha. Kama unajua, tumia kujua kwako juu ya haki yako, kwamba mimi hii ni haki yangu, siwezi kuiachia. Shetani anajua Wakristo wengi hawajui haki zao za uzaliwa wa kwanza katika ufalme wa Mungu, na hawajui kama wao ni watoto wa Mungu. Wanajua wao wataenda mbinguni tu, lakini shetani anaweza akaamua kuwatesa kwa sababu ya wao hawajui. Ujue ni muhimu sana kujua. Mwambie jirani yako, ni muhimu sana kujua haki yako. Ndio imani hiyo. Shika sana ulicho nacho. Ukijua ninacho, utakishikilia. Ukijua Mungu yuko pamoja na mimi, utamshikilia, utamkumbatia, utamwacha. Sijui mnanielewa wana wa Mungu. Unajua Mungu anasema mshike sana elimu, usimwachie. Sasa mtu anaweza akafananisha na elimu ya choki anazotengeneza Katonda. Katonda sana anatengeneza michoki, anatangaza redioni pale, mje mnunue choki na nini. Sio elimu ya choki wala sio elimu ya daftari. Ile elimu inayosemwa ni muhimu sana, elimu ya dunia ni muhimu sana, itusaidie kuwa na mawasiliano na wengine na kufanya vitu kwa urahisi. Lakini Mungu anaposema mshike sana elimu, maana yake yeye ndiyo elimu, ndiyo sayansi, ndiyo maarifa, ndiyo ujuzi, ndio mafanikio, ndiyo maendeleo.
Mshike sana. Ukimshika ndio taji yako inashikwa, inalindwa, inatunzwa. Kuna mahali hapa anasema, tazama ilivyo miguu mizuri juu ya mlima ya watu wapelekao habari njema. Sasa huyo mtu aliwaonaje watu walioko juu ya mlima lakini wanapeleka habari njema kwa wasiofikiwa? Wanafikiwa kwa habari njema. Anasema tazama miguu yao ilivyo mizuri. Kumbe miguu yetu inaweza ikawa mizuri kwa sababu ya kupeleka ujumbe wa neno la Mungu kwa watu. Haleluya. Anasema wale wawaongozao watu kutenda haki watang'aa. Na wewe uwe miongoni mwa watakaong'aa mwaka huu. Hamtaki kung'aa, mnaishia kupiga vigeregere. Mnataka kung'aa, mtaki kung'aa. Basi waongoze watu katika kutenda haki, waelekeze watu vizuri, waelekeze watu. Tungesema kipindi hiki ni kama wangapi waliwahi kutwanga udaga? Udaga mnaujua? Hamujui udaga? Mihogo mikavu ikitwangwa, mimi nimetwanga sana udaga. Tunasema hata wewe ulishawahi kutwanga. Mwanangu, mimi hakuna kazi sijafanya, najua kutwanga. Kwetu kuna kitu kinaitwa kayungiro. Kayungiro ni chekeche. Alafu mizizi unatupa. Yale mabaki ambayo hayakupondeka vizuri unarudisha kwenye kinu, unatwanga tena. Sasa hiki ni kipindi cha kayungiro. Hiki ni kipindi cha kuchekecha. Wangapi wamepondeka wakawa unga wa kupikwa? Au natania? Ndivyo ilivyo. Tu, tu. Alafu unamimina, unachekecha, zinabaki chenga, unarudisha mpaka zilainike. Sasa kama chenga zingesema si tumechoka kutwangwa, ungepata unga? Unaupata? Lakini lazima zikubali zitwangwe. Kisichofaa unakitupa. Sasa usije ukawa mizizi ya kutupwa, uwe chenga zinazorudiwa mpaka upondeke. Mungu anataka waliofanyaje? Waliopondeka, wanaonyenyekea na kutetemeka. Hiki sio kipindi cha majivuno wala kupandisha mabega.